Fika leo, Mungu ninakushukuru kwa jinsi ambavyo hawataki kuniona na wameniona. Yesu asante. Hicho kikae ndani ya mioyo yetu. Kuna watu wanatamani ufe leo ufe kesho, lakini naomba niwaambie, kupitia ibada hii ya shukrani utakayofanya siku ya leo, utaishi sasa na hata milele. Zaburi ya 136 inatualika kwa kusema, mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jinsi ilivyo ni kwa fadhili za Bwana. Kusimama mimi mbele yenu ni kwa fadhili za Bwana. Kukaa katika hema ya Bwana namna hii ni fadhili zake. Tumshukuru Mungu kwa sababu hatuna chochote tunachoweza ku-add value kwenye maisha yetu asipokuwa Mungu amesimama upande wetu. Mzaburi Daudi katika Zaburi ya 30, kwa kutambua umuhimu wa ibada ya shukrani kama hii tunayoifanya leo, alituambia na anatuuisha mioyo yetu katika maneno yafuatayo. Ukisoma katika Zaburi hii ya 30 aya ya kwanza mpaka ya 12, mimi nitakupeleka katika mistari michache sana ya tafakari. Anasema, nitakushukuru Bwana. Anatoa sababu. Sikiliza hizi sababu kwa makini sana. Anasema Daudi, anasema nitakushukuru, namshukuru Bwana kwa maana umeniinua. Naomba walioinuliwa na Bwana mikono juu. Yes, yes. Kumbe neno hili ni kweli na halisi. Wapendwa, tumeinuliwa na Bwana. Ukitaka kujua umeinuliwa na Bwana, tengeneza picha ya kijijini kwenu ulikotoka. Waangalie watu uliomaliza nao darasa la 7. Waangalie uliomaliza nao form 4 kama una miaka mingi kidogo. Lakini kama una miaka mingi zaidi, wafuatilie uliomaliza chuo pamoja nao. Hali zao ni tete, hali zao ni mbaya, lakini wewe ukipaka lipustiki walau inaonekana. Mtukuze Bwana katika hilo. Anabubujika Daudi, anabubujika Daudi, anasema umeniinua. Wapendwa, hatuwezi kunyanyuka peke yetu. Kuna maisha tunapitia, watu wanatugandamiza, watu wanatubonyeza, watu wanatufinyilia. Kisema Mombasa nilienda, wanatumia lugha ya kufinyilia. Lakini pamoja na kwamba wanafanya hayo yote, Daudi akatambua akasema, Baba ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, pamoja na kwamba nimekandamizwa kurudi chini, umeniinua. Wapendwa, Daudi anaendelea kububujika katika Zaburi hii ya 30 aya ya kwanza na ya 12, utaenda kusoma. Anasema, hukuwafurahisha adui zangu juu yangu, nalikulilia ukaniponya. Anasema hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Sijui kama mnaelewa. Sijui kama mnaelewa. Kuna namna adui anataka hata ukipaka mafuta yasitokee. Kuna namna adui anataka biashara yako isisimame. Kuna namna adui anataka uachike. Na unaweza ukawa mwanamke, adui mwanaume anataka uachike. Sasa sijui ili aolewe yeye. Hello. Sijui kama mnajua kisa cha, samahani, mimi ni mtu. Sijui kama kuna mtu anafahamu kisa cha Herode. Kisa cha Herode, siku ya birthday yake amefanya bonge ya party. Katika ile party alikuwa na, si niseme kimada, alikuwa na mke tuseme, ambaye alikuwa ni mke wa ndugu yake, alikuwa anaitwa Filipo. Sasa huyu mama alienda kuolewa kule kwa mfalme kwa maslahi. Alicheza karata mbili, akaona huku kakuwa amenipenda huyu, naachana naye, akamwacha Filipo akaenda kuolewa kwa Herode. Sasa siku ya birthday huyu mama aliolewa kule na binti yake.
Yule binti akacheza, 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 akanengua unavyoweza kujua. Sasa mfalme alipoona akavurugwa. Na hii nitawaambia kina mama, wakati mwingine usifanye maamuzi ukiwa na furaha kubwa, itakukosti. Akavurugwa. Alipovurugwa akasema, nitakupatia hata nusu ya ufalme wangu. Sasa wakati ule mke wake alikuwa pembeni, akamfuata binti yake akamwambia, huu ni wakati sio wa kupoteza. Akamwambia, akikupa tu nafasi, we achana na ufalme. Yaani unajua kuna kina mama wa ajabu wakipata fursa hawahangaiki na zile fursa, wanasema Agnes afe, akishakufa. Yaani nikishakufa unapata nini? Sasa amepewa nafasi. Katika ile nafasi akasema anataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Fikiria hapa kuna nusu ya ufalme, lakini mama anataka kichwa cha nini? Kuna wamama huku tena wengine mmefika leo, huwa mnaombaga tu kichwa cha Yohana Mbatizaji, mshindwe kwa jina la Yesu. Omba vitu vyenye tija. Unaomba mtu afukuzwe kwenye hiyo nafasi ili ukiangalia mwenyewe nafasi yenyewe ya uhasibu. Mwenzangu na mimi la saba la mkoloni, hesabu ulipata F. Kwa nini unamsukuma mwenzio? Hicho ndo kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuna wamama ambao wanaombaga vichwa vya Yohana Mbatizaji kwa sababu unakuta akili yake imejaa chuki, moyo wake umejaa hofu, wasiwasi na mashaka, hauna shukurani. Kwamba tu uko pale alipaswa kumshukuru Mungu ingetosha, lakini katika hali ya kubarikiwa anaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mkazie macho jirani yako, mwambie wewe ni miongoni mwao waombao kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maana kuna mama wa ajabu anaomba nafasi ya mtu kama vile yeye anaiweza. Mwambie shoga yangu, haya hutaki katibu wa parokia awe katibu, haya wewe unaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ningekuwa nimevaa dera ningesema ngoja niendelee na injili. Sasa sisemi kwa sababu sijavaa dera. Kwa hiyo Daudi anaendelea kusema maneno yafuatayo. Pamoja na kwamba amesema hukuwafurahisha adui zangu, anaendelea, nilikulilia ukaniponya. Wapendwa, kuna nyakati tunapita katika magonjwa, kama si Bwana hauwezi kutoboa. Kuna makitu mengine yanapita kwenye maisha hata daktari hajui. Siku moja nimepata ugonjwa fulani ambao hata mimi sijauelewa na sitauelewa mpaka siku za uhai wangu zitakapokoma. Nimepata uvimbe fulani, nikaenda katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Nilikuwa nafanya pale Pasada by then. Nikatoka nikaenda Mnazi Mmoja nikiwa na hofu kubwa. Nifika Mnazi Mmoja wakanicheki, wakaniangalia, wakaniambia hapana, hebu nenda Amana. Bahati nzuri Amana nilikuwa namfahamu daktari mmoja jirani yetu, nikampigia, nikamwambia dokta upo? Akaniambia nipo. Lakini nilipokuwa natoka Mnazi Mmoja, wakati wananifanyia kuondoka, wakasema this is terrible and complicated. Sasa hiyo Wachaga msitamke kwamba hii ni ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo wakanifanyia hiyo terrible and complicated. Nikaenda Amana. Nilipofika Amana wakaniangalia, wakaangalia na uvimbe na hali yangu, wakarudia maneno yale yale madaktari wakasema this is terrible and complicated. Lakini wakasema it might be cancer. Nikafanyiwa referral. Kabla ya kwenda kule nilipofanyiwa referral nikapitia Regency. Mimi niliandikiwa niende Ocean Road, lakini nikaamua kwenda Regency. Nilipofika Regency, madaktari wakasema this is terrible and complicated, lakini tutapaswa kutoa kila kitu tumboni. Wewe fikiria ukitolewa kila kitu tumboni unabakia na nini? Nesi mmoja mwenye roho ya Mungu akanambia kimbia. Nikakumbuka nina referral ya wapi? Ya Ocean Road. Kwa hiyo nikaenda Ocean Road. Ocean Road, wapendwa, kama mnavyojua watu wana hali mbaya sana. Mwingine amekaa hivi, mwingine hivi. Nilipofika Nikaambiwa this is terrible and complicated. Mara ya nne nikapewa kitanda, wakaanza kunipima kunipima, wakaangalia na yale mafaili yangu, wanazungumza wao kwa wao, terrible and complicated. Baadaye wakasema tafuteni ambulance mumpeleke Muhimbili. Hii ni kama sio kesi yetu, lakini kama watafanya diagnosis wakagundua anatakiwa arudi Ocean Road, atarudi wakati ujao. Nikanyanyuka na uvimbe wangu nikaondoka kwenda emergency Muhimbili. Muhimbili nimepokelewa, wakaanza kunifanyia utafiti, wakasema ni terrible and complicated. Wapendwa, sikia tu, furahia tu ninapokueleza. Hakuna kitu kibaya kusikia masikioni mwako kwamba madaktari hawajui unaumwa nini na wewe unaumwa. Kwa hiyo baadaye nikakaa emergency kwa muda, baadaye nilitolewa nikahamishiwa Siwaaji, na walipokuja madaktari kunizunguka wakasoma yale makaratasi, wakasema this is terrible and complicated, tunahitaji akae tufanye investigation kwa muda. Kwa hiyo nikawekwa Siwaaji ili niweze kufanyiwa investigation ya muda. Katikati ya utafiti likaibuka jingine. Mwambie jingine, mwambie jirani yako jingine. Hata ukitoka hapa pamoja na kwamba umemshukuru Mungu, litaibuka jingine. Umesamehe ili uingie mwaka 2026, litaibuka. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasikia miguu inakata inakata inakata, na nikasikia maumivu makali. Nikiwa katika hali ya maumivu na kupiga kelele, wakaja haraka wakaniweka kwenye ambulance. Hebu fikiria, hebu piga tu picha, wakati wa Mloganzila haipo. Piga picha ukiwekwa kwenye ambulance kutoka Muhimbili, akili inakwambia unaelekea wapi? Sio kitu rahisi. Nikajiuliza sasa ndo napelekwa Nairobi, maana hela ya India sina shogangu, ndo napelekwa wapi tena mimi? Lakini nilikafika nikapokelewa kwenye kitengo cha mifupa, kumbe nilikuwa napelekwa, kumbe Moi ndo mara ya kwanza nilijua kumbe Moi ni hospitali nyingine. Jamani, huu shamba. Nilipopelekwa Moi wakanipokea emergency. Emergency watu wana maantena, wana hali ngumu sana. Walipokuwa wananiangalia mimi wakasema, mpisheni mwenzetu, tumezidiana. This is terrible and complicated. Wapendwa, ndio maana unajua nilikuwa naongea na watu ambao hamuelewi, lakini si ambao tunalogwaga. Wacheni tumshukuru Mungu kwa sababu kama sio Mungu tusingekuwepo. Na mimi sioni kama nina shida kubwa kama hiyo terrible and complicated inayoelezwa katika hospitali ile. Lakini ashukuriwe Mungu, to cut it short, nilienda nikatolewa, nikaambiwa nirudishwe tena Muhimbili. Muhimbili wakaniambia urudi nyumbani, nikarudishwa nyumbani bila Panado kwa sababu investigation ya mwisho ilionyesha baada ya maombi. Wapendwa kina mama, lazima muwe watu wa sala, lazima muombe. Ulimwengu tulionao sio rafiki. Baada ya maombi na kusaidiwa, na uwe na watu pray, wanaitwa nini? Prayer mate. Usiwe na watu tu wa kusogoa na ushoga. Umekaa kwenye nafasi yoyote, iwe kazini, popote, tafuta watu waombee hiyo nafasi. Kuna watu wanaitaka, kuna watu hawataki ukae kwenye hicho kiti. Sasa katika maombi yale Mungu alitenda kitu fulani cha pekee ambacho mimi na wewe hatuwezi kukieleza. Wakaja wakafanya investigation ya mwisho, wakasema hatuoni ugonjwa wowote, you are free to go home with no Panadol. Sasa unajua nimemalizia na maneno ya Kiingereza kwa sababu Mungu akikupigania sana hata lugha inabadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Anaendelea kusema Daudi, anasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Hii huwezi kuelewa kama hujapitia mazingira magumu. Unapopita katika mazingira magumu, watu wakakukatia tamaa, WAWATA hawaji kukusalimia tena, jumuiya ndogo ndogo hawaulizi hata kwa nini hauhudhurii. Uko katika hali ambayo wamekuchoka. Anasema Daudi, Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Waliokudharau katika changamoto uliopitia watakuona ukidansi dansi namna hii, wanakuona ukidansi dansi namna hii. Utakapoulizwa usijivune, wajibu kwa unyenyekevu, waambie jinsi nilivyo, kama si Bwana Israeli na aseme. Wapendwa, Daudi anaendelea kutuambia bubujiko la moyo wake. Anasema, ulinivua gunia ukanivika furaha. Ulinivua gunia ukanivika furaha. Hutaweza kuwa na ibada kamilifu ya shukrani kama hakuna mahali Mungu alikuvua gunia. Sisi tunajua hapa mnanikodolea tu macho, mmepaka wanja lipustiki, lakini wapendwa, kuna mahali mmetoka. Kijiji chenu kinaitwaje? Unajipotezea siku hizi hata ukijui. Mimi hata shule yangu nilosoma subutu kutamka mbele ya watu ya primary inaitwa Muyuni, chini ya Mbuyu. Mtaa niliokuwa naishi unaitwa Nganga Mfumuni, nitatamka mjini shogangu. Lakini Daudi anasema nini? Anasema umenivua gunia. Maisha yetu ni ya gunia. Tumetoka katika familia za magunia, tumetoka katika koo za magunia. Wewe unajua umetoka wapi? Mwambie jirani yako acha kukauka, unajua ulikotoka. Sasa ole wako usimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu wapendwa. Mimi nikiwa nakuwa nilikuwa nasema, Mungu nisaidie walau nipate nauli ya kufika Dar es Salaam. Na kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu, Mungu hakunipa tu nauli ya kufika Dar es Salaam, akanipa mume wa kukaa Dar es Salaam. Unakaa Dar es Salaam kwa sababu Bwana amekuvua gunia. Mungu ametuvua gunia kina mama. Unajua ulikotoka, unajua waliokuzunguka na ulioacha ulikoacha. Hivyo moyo wako kwenye ibada ya leo umsifu Mungu, sio kwa kiburi, ila ni kuonyesha ukuu na mapenzi yako kwa Mungu aliyekupigania. Daudi anabubujika vitu vingi, niondoke hapo, lakini niseme tu jinsi ilivyo sasa, ulivyo hapa ni kwa mkono wa Bwana. Ni mkono wa Bwana umekubeba. Wewe unajua kabisa wapendwa. Wapendwa, mtakubaliana na mimi, wale ambao mna simu za sapsap za kupangusa, nyosha mkono. Za kupangusa. Wewe ambaye una chombo cha mawasiliano, tutakuombea Mungu 2026 na wewe utapangusa kwa jina la Yesu. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Ukiingia kwenye mtandao, ukapita pita huko kwenye mtandao, utakuta wadada wakali. Mwambie jirani yako wakali. Yaani ukiangalia unasema sasa Mungu kwa nini ukupunguza na mimi ukaniongezea hapo? Na yani kuna namna unapata shida kiasi kwamba unaogopa hata mume wako unapomwona ana sapsapu anaingia kwenye mitandao unaogopa. Unajua kwa nini unaogopa? Kuna wadada wakali. Sijui kama mnajua ninakoelekea. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hao wadada wakali, katika hao wadada wakali, we mama ambaye uko katika ndoa na hiyo black beauty yako na miguu hiyo hiyo, Bwana anasema umewazidi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Jinsi ilivyo ni kwa neema. Nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 aya ya 14 mpaka ya 16. Ninakutana na ndugu yetu Lutu aliyekuwa na mke wake, na huyu mke alikuwa ni mtu ambaye amekuwa na safari naye mpaka akapata watoto mabinti wawili. Sasa kwa habari ya kuangamizwa kwa Sodoma wote mnajua, ikatokea habari kwamba mji utaangamizwa, lakini Lutu walau alikuwa amejaa moyo wa shukrani, huyu atatengwa na watakaoangamizwa.
Sasa wakati anaambiwa atoke nje ya mji, usisahau ana mabinti wawili. Na hao mabinti wawili kulikuwa na vijana ambao wameshatangaza nia, WAWATA chipukizi oye! Kutangaza nia. Wametangaziwa nia, wataolewa. Sasa katika hayo mazingira anagundua anatakiwa atoke. Akaona nikitoka peke yangu kwenda kwenye mji mpya, nani atawaoa binti zangu? Kwa hiyo akaamua kutengeneza mazingira ili atoke na binti zake. Alipokuwa katika kutoka, akawa anashoia shoia. Nenda kasomea maandiko, imeandika anakawia kawia. Mimi sasa nimeweka hapo kwa Kichaga, akawa anashoia shoia, yani hataki kutoka. Wewe ukisoma utakuta ameandika akakawia kawia. Lakini maandiko haya ukiyasoma, pamoja na kwamba muda ulikuwa umeisha wa yeye kutoka taratibu ili ajiokoe na kizazi chake, maandiko yanasema alituma malaika wakamshika mkono yeye na mke wake na binti zake wawili, wakawakokota wakawatoa nje ya mji. Naomba nikwambie, kuna mambo ni kwa neema. Hata kama unaona umechelewa, mkono wa Bwana utatuma malaika, utakushika mkono, utakukokota, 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 utakutoa katika hiyo changamoto. Akatoka nje ya mji kwa neema. Muda ulikuwa umeshaisha. Sio kama kuna wamama wamekuja kumshukuru Mungu lakini muda umeisha. Muda wa kuzaa, muda wa biashara, muda wa kuolewa, muda wa kazi, muda wa ajira. Naomba nikupe habari njema. Ukiwa na moyo wa shukrani katika ibada hii, ukajifungamanisha moyo wako na sala na sadaka katika ibada hii, Bwana atatuma malaika, watakushika mkono, watakukokota, watakutoa nje ya mji, watakutoa nje ya mji. Waliodhani umebaki watakuona ng'ambo ya pili. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea na tafakari hii ya shukrani, ninaomba tuendelee kutafakari juu ya mzaburi Daudi. Katika Zaburi ya 92, mzaburi anasema maneno yafuatayo. Anasema, ni neno jema kumshukuru Bwana, kuliimbia jina lako wewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Wapendwa, nimependa maneno haya yanayosema uaminifu wa Mungu upo hata wakati wa usiku. Kuna wakati tumekata tamaa katika ndoa, katika kulea. Mimi sijui nyie mnapitia changamoto gani, lakini tuna kizazi ambacho ukimwita mtoto anakwambia nakuja, lakini ndo anaondoka hivyo. Ukichungulia dirishani, maneno nakuja, mwili unaondoka. Changamoto hizi ni ngumu. Kina mama lazima tupeane ushirika katika kulea watoto wetu. Huo ni wakati wa usiku. Wakati mwingine una mtoto, umekuja tu hapa kumshukuru Mungu, lakini mtoto tayari ni teja, anavuta bangi. Hata tunavyokuambia mshukuru Mungu, mwambie jirani yako kama sielewi elewi vile, maana ndoa haisomeki, kazini hakusomeki, magonjwa ndo hayo hayo. Shangazi alikufa na kansa na wewe tena ndo imekuanza mwenzako taratibu taratibu, uelewi elewi. Alafu tumekuja tunakwambia tumekuja kumshukuru Mungu, mwambie jirani yako hivi unatuelewa? Unaweza kukuta umekaa na mtu haelewi kabisa kwamba tumekuja kumshukuru Mungu. Lakini Daudi anasema nitausifu uaminifu wako wakati wa usiku. Haya maneno ya wakati wa usiku yamenipa tafakari ya muda mrefu. Biashara inapokwama ni wakati wa usiku. Ndoa inaposimama ni nyakati za usiku. Watoto inaposhindikana ni giza. Ni giza.
Lakini ndugu zangu katika Kristo, pamoja na kwamba kuna giza, Mungu alipokuwa katika kuumba, katika kitabu cha Mwanzo 1:3 alisema neno la kwanza la pekee ili aendelee na uumbaji. Alisema na iwe nuru. Naomba katika ibada ya misa hii, nuia ndani yako, nimekuja katika adhimisho la misa hii takatifu, iwe nuru kwenye ndoa yangu, iwe nuru kwenye ukoo wangu, iwe nuru kwa watoto wangu, iwe nuru kwenye kazi yangu, iwe nuru kwenye huduma yangu. Hapatikane huyo mama mwenye hekima ambaye hatakuja kupoteza muda hapa St. Joseph. Amekuja kumshukuru Mungu kwa jinsi ya uumbaji, alivyomuumba mume wake, alivyoumba watoto wake. Amekuja kumshukuru Mungu alivyompa hiyo kazi, pamoja na kwamba ina migogoro ya kutosha. Amekuja kumwambia Mungu asante. Akipatikana huyo mama katikati yetu, maandiko yananielekeza Mungu ataumba upya na nchi zitageuka, ya kale yatapita na tazama yatakuwa mapya, yatakuwa mapya. Shida tunang'ang'ania mno. Mwezi uliokwisha nilikuwa Kenya, nilialikwa huko kwenye crusade. Sasa nilipokuwa kule kwenye ushauri, mama mmoja akaja akasema, yani mimi huyu mume simuelewi kabisa, sihitaji hata kuwa naye tena. Nikamsikiliza akabwabwaja, akamaliza. Nikamwambia kweli? Nikamwambia pale mtaani kwako hamna binti ambaye unaweza ukamsakisia akaondoka naye? Unajua hata Mungu hatuelewi, yani unajua Mungu yani unalalamika lakini kutoka hautoki. Shoga yangu, si heri umshukuru Mungu tu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 16 anatualika tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tena anasema yote ni mapenzi ya Mungu kwetu. Jinsi unavyopitia ni mapenzi ya Mungu. Inajulikanaje kwamba yuko mama mmoja aliyeachika kwa miaka 16 alipomshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani kanisani, mume wake alipomaliza kuzunguka na ulimwengu alirudi na kabegi akamwambia, mke wangu, naomba unisamee. Na watu watakapoiona hiyo ndoa yako watasema tunaye mama Jenista ambaye mume wake aliondoka kwa miaka 16 akarudi. Yuko mama mmoja mume wake ameondoka kwa siku 3. Ukitengenezewa ushuhuda mkubwa namna hiyo, atasema adhuhuri yangu inakaribia. Anaendelea kupika, anaendelea kupakua, anaendelea kufua, kwa sababu walau yeye ni miaka 3. Mama wa miaka 16 atasaidia kujenga ushuhuda wa kanisa na imani ya wanakanisa itaongezeka. Naomba huyo mama awe wewe. Sijajua hata ulichoshangilia. Sijajua ulichoshangilia, kwa sababu akiwa wewe ina maana mume wako ataondoka kwa miaka 16, ndo tafsiri yake. Amina. Au wajane nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Inawezekana umekuja kwenye ibada hii ya misa hata hujui watakaposema shukuru, na kipaji pengine umebeba, lakini hata hujui umekuja nacho cha nini, kwa sababu umekuja ili saa ya kutoa na wewe uwepo. Wakisema sasa hivi ni saa kina mama kuleta vipaji, na wewe utafanya nini? Utakuja mbele. Wapendwa, usitupe sadaka yako hata kama mazingira ni magumu. Hicho kipaji, hiyo sadaka ya jioni au mchana wa leo, sijui ibada itafanyika saa ngapi. Wapendwa, mwambie Mungu, nimekuja kukuambia asante kwa sababu mume wangu ni mlevi sana, ila aliponioa hakuwa mlevi, na wewe umesema njooni kwangu mnaoelemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Leo nimekuja St. Joseph nipate kupumzika, lakini kabla sijapumzika, Bwana naomba nikutolee shukurani. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme mmoja, pasipo mifano Yesu hakusema jambo lolote. Kwa hiyo na mimi nasema kwa mifano. Mfalme mmoja alikuwa analindwa na mabodyguard. Katika ulinzi ule anaenda kutembea sehemu za himaya yake, anaenda huku na huko, anaangalia mazingira yake, mlinzi yuko pale. Siku ya siku wakatokea wale wanaotoa sadaka, Mapristi, sasa sijui tutahitaji kwa Kiswahili, lakini wale wanaotafuta watu kwa ajili ya kutoa sadaka, wakamkuta mfalme na yule kibaraka au mlinzi au bodyguard wanatembea katika ule msitu. Bodyguard alikuwa hana kitambi, mara nyingi mabodyguard hawana kitambi. Bodyguard akatimua, mfalme akadakwa. Alivyodakwa katika kukuruka kara, mfalme akakatwa kidole kimoja. Ashukuriwe Mungu, hawakuuawa. Aliweza kujiokoa akarudi nyumbani. Alipofika kwenye himaya yake akamuulizia bodyguard, akaambiwa amepita hapa nduki ya kihema, yuko kwa mke wake. Akasema mkamateni, mwekeni gerezani. Ameniacha mimi mfalme, ninateswa, nimekatwa kidole, na yeye ni mlinzi wangu, anakwenda kulala kwa mke wake. Haitakuwa. Akatiwa gerezani. Alipotiwa gerezani, siku zikaenda, mfalme hana bodyguard. Akaanza kutembea kama kawaida yake kwenye himaya yake, katika maeneo yake ya utawala. Akakutana na wale watu tena. Alipokutana nao wakamkamata, wakataka waende wakamtoe sadaka. Walipompeleka kwenye shrine, mahali pa kutolea sadaka, wakagundua mfalme hana kidole kimoja. Kina mama, halo. Unajua ni nyie tu mnaleta kuku wa kideri kanisani, mganga halagi. Unaangalia angalia kuku mdhaifu Jumapili, siku yenu sio ya jumuiya, unapeleka. Mganga huwezi kumpelekea, mganga anachagua. Aliwahi kumchagua jogoo mmoja wa mamangu, ni huyo huyo, na tulikuwa hali maskini kabisa. Akachagua jogoo mweupe, akatuambia tupeleke mchele, akatuambia tupeleke nazi, viungo kama vyote. Halafu mke wake kama golikipa ameweka hapo kwenye mkeka anazungusha. Nye Mungu ametutoa mbali. Kama hujaenda kwa mganga hiyo ni juu yako. Sasa mimi nakuelezea Mungu alikotutoa. Ukisikia tumekuja kumshukuru Mungu tunamaanisha. Kwa tukiwa pale kwa mganga anazungusha, anatupa. Mama anadaka. Mimi niko mdogo kabisa. Nikamshukuru Mungu nikasema leo tutakula wali. Kumbe bwana yule mama akichukua akipeleka huko kumbe hairudi tena. Tumekaa pale nje saa 9. Ametoka mganga anajinyoosha, maana sisi tulienda mapema. Anasema bado mpo? Tukasema mama akaulizwa nini? Mimi na mimi nishapiga miayo nimechoka. Mama anasema nasubiri vile vitu vyangu. Si unajua eh? Nasubiri vile vitu vyangu. Mganga hala kumuelewa. Kumbe hatukuwa tumejua kwenye mambo ya Kiswahili kuna kitu kinasema kiendacho kwa mganga akifanya nini? Sasa tulikuwa tunasubiri kwa sababu ishatengenezewa dawa tukale. Kumbe vile ni vya mke wa mganga. Kwa hiyo tukarudi watupu, lakini nilimdharau sana mama yangu. Na namshukuru Mungu alimnyang'anya mpaka kanga aliyokuwa amevaa. Kwa sababu ile kanga alifunga kisketi chake kilichotoboka toboka ndani. Maisha ya kijijini jamani, tumetoka kijijini. Sasa wakati mganga ameshachukua ile, wakati tunatembea niko nyuma yake namuona anatembea na kametoboka. Mimi nacheka mbavu sina, mchele tumekosa lakini hata yeye anachekesha. Kwa hiyo wapendwa, tunapoongea mambo haya, Mungu akupeleke kwenye tafakari ya kina ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Huyu mfalme sasa, tuendelee na hadithi yetu ya mfalme. Huyu mfalme sasa akatolewa katika shrine, katika pale mahali pa kuchinjwa, maana mganga hali vitu si nusu nusu, hali vitu vyenye kasoro, vyenye dosari. Akafukuzwa. Alipofukuzwa akarudi akasema niitieni yule bodyguard niliyemfunga. Akaulizwa, mzee, lakini si ulisema tumfunge? Akasema ndio, lakini kila nikitembea naye alikuwa ananiambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nakumbuka alivyokamatwa wakati analetwa kwa mfalme kujitetea, alimwambia sentensi hiyo hiyo wakati hana kidole, akamwambia mfalme mshukuru Mungu tu, akamwambia mfunge haraka. Sasa amekuja kumshukuru, amekuja kumshukuru wapendwa, akiwa na hoja. Mwambie jirani yako, umekuja kwenye shukrani una hoja? Au umekuja kwa sababu hii ni WAWATA Day? Maana unaweza kuta umekuja kwa sababu kitenge ni kipya, kwa sababu una wanja hujapaka siku nyingi, ya haitakusaidia. Njoo ububujike kwa shukrani mbele za Bwana. Huyu mama ambaye alikuwa amekosa mtoto, kwa nyie mnaoendelea na injili na tafakari hii ya kitabu cha Samueli, tutaendelea muda mrefu sasa katika kanisa. Alikwenda mbele za Mungu, sijui nikwambie, mpaka Eli akamwambia umelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mfalme akamwambia kwa hoja, akamwambia Bwana mheshimiwa, nimekuja kukutangazia, nimekusamehe na ninakushukuru sana.
Akamwambia, he, mfalme, leo unanishukuru? Akamwambia, ndio, ninakushukuru kwa sababu nilipokamatwa na wauao wakanipeleka mahali pa kuchinjia, wakagundua sina kidole. Nikagundua kwamba ningekuwa na vidole vyote ningechinjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ungekuwa na vyote ungechinjwa. Bodyguard akasema, mfalme, na mimi nakushukuru sana. Akamwambia, kwa nini unanishukuru na nimekutesa namna hii? Akamwambia, mfalme, sikiliza, ninakushukuru kwa sababu uliponipeleka gerezani imeniondolea nafasi ya kwenda na wewe kwenye bustani. Wangetukamata wawili, mimi ningekuwa na vidole vyote ningechinjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna kitu hauna kwenye maisha, mshukuru Mungu tu. Maana kuna watu wanasema, Mungu ndo Mungu, nazeeka, nazeeka, Mungu. Nani alikwambia mbinguni wanaoa na kuolewa? Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto, mtoto, mtoto. Mama mmoja akapata wa kiume pale Arusha. Amekuja kwenye ushauri, anasema mtoto anakuja na majambazi 10. Mtoto pekee. Anamwambia mazao, una shilingi ngapi watoe hao washikaji, la sivyo wanakuangamiza. Mshukuru Mungu. Fanya semina ya ndoa Dodoma. Hawakunielewa wanandoa. Nikaambia wanandoa, leo ni siku yetu, tumekuja kumshukuru Mungu. Wakanizumu, wananiangalia. Unajua hata hapa ninapoongea nikisema tumekuja kumshukuru Mungu, kuna mama amegombana na mume wake ajui hata atamshukuru kwa ajili gani. Yaani amekuja kupumzisha stress hapa. Kaambia kina mama tumekuja kumshukuru Mungu, wanandoa tumekuja kumshukuru Mungu. Nikaona hawanielewi, nikabidi niwatafsirie. Nikamwambia ile Zaburi ya 136, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nikamwambia nyie kina mama, mshukuruni Mungu tu. Walau una mume kivuruge, anarudi saa ngapi? Saa 6. Kina mama waume zao wanaorudi saa 6 oe. Kumbe mpo. Msingeitikia siendelee. Sasa mshukuru Mungu ambaye mume wako anarudi saa 6. Kuna wengine wanarudigi asubuhi, shoga yangu. Wala wewe umepata cha saa 6, mwambie Mungu ninakushukuru, mume wangu saa 6 chap. Huyo. Nikamwambia na nyie kina mama ambao mnavurugwa vurugwa ndani ya vichwa vyenu, mnasema hii sio siku ya shukrani. Nimetaka niwaambie.